Mambo vipi, habari gani? Sa 24 Bruno right here, na leo niko na somo kwa ndugu zangu, kwa jamaa zangu na marafiki zangu, right? Na somo la leo ni somo la muhimu na ni somo ambalo naweka nafsi yangu, roho yangu na akili yangu katika hili somo kuhakikisha ujumbe unawafikia. I put my heart and my soul to this kwa sababu ni kitu cha muhimu na ndo kitu ambacho vijana wengi huwa tunakikosa hadi tunajikuta tupo kwenye hali ambazo hazifai. Leo nataka niwaambie kuhusu reality, right? Najua kila mtu nikisema reality anajua ni uhalisia, ukweli wa jambo, sawa? Ukweli ama halisi ya jambo ndo uhalisia, ama kitu kinachopaswa. Ina maana nyingi ambazo wewe ukiweka unaweza ukaelewa nazungumzia nini ninaposema neno uhalisia, right? Katika maisha yetu kuna aina mbili za maisha. Kuna maisha halisia na kuna maisha ambayo si halisia. There is a two type of life. There is a life, real life, and there's a script life. Sijui unaelewa. Mwanadamu yoyote ana maisha, ana machaguo ya kuchagua ni maisha gani anaishi, lakini wengi mara nyingi hupita katika njia ambayo sio halisia. Lakini kwa kijana, ili ufanikiwe katika maisha, ili usonge, inabidi ujifunze kukubali uhalisia wa jambo. Yaani ukubali kuanzia hapo ulipo na uanze kusonga mbele kutokea points ambayo upo. Let's say ukisha, mimi hapa sasa Bruno najua sasa sina hela, sina fedha, right? Cha kwanza kabisa nachotakiwa kufanya ni kukubali kwamba okay, I don't have money. Sawa, mimi sina pesa. Hicho ndo kwanza, hatua ya kwanza. Huo ndo uhalisia, nimeukubali kwamba sina pesa. Sasa baada ya kukubali uhalisia, kinachofuata ni mimi sasa kuanza kujiuliza, kujipa swali la muhimu kwamba okay, nafanya nini? Hii hapa ndo inapohitajika wisdom, sawa, inahitajika hekima ya kufanya kwamba okay, nafanya nini ili nitoke kwenye hili janga la kutokuwa na pesa na nipate pesa. So ndo nagundua kumbe kupata pesa inabidi niwekeze au niende sehemu fulani nifanye hiki na hiki ili nipate pesa, right? Ninapopata pesa pia inabidi nikubali uhalisia mwingine kwamba kipato changu ni kiasi fulani. Nikishakubali uhalisia kuhusu kipato changu ni kiasi fulani, kwa hiyo inabidi niangalie matumizi yangu yawe ndani ya hicho kipato changu au kiasi nilicho nacho. So ninapotoka nje ya uhalisia kutaka kuishi nje ya kipato changu, ndipo mateso yanapoanza kwangu. So cha kwanza ni uhalisia, pili kujua ni nini kifanyike baada ya kukubali uhalisia, right? Vijana wengi wanajikuta wameingia kwenye maisha ya tamaa na maisha ambayo sio yao, yasiyofaa, kwa sababu ya kutamani vitu ambavyo sio halisia yao. Yaani kuto kukubali uhalisia na kuzifuata njia zisizo maana. Ndio maana mabinti wanapotea na vijana wanapotea kwa sababu hawataki uhalisia, wanaangalia maisha ya wengine pasipo na kukubali halisia zao kwamba mimi niko hivi, inabidi nikubali, na ili nipate zaidi inabidi nifanye zaidi. Ndivyo inavyopaswa. So mwanadamu yoyote anayekubali uhalisia ndiyo mwanadamu anayeenda kufanikiwa, kwa sababu ukweli wako, hata mafanikio yako yatakuwa ya kweli. Je, unataka mafanikio ya watu waone kwenye picha kwamba umefanikiwa, au unataka mafanikio ambayo wewe uone kama umefanikiwa kweli na mtu akija ajue umefanikiwa kweli? Hapo ndo tofauti ya halisia na ambayo sio halisia, kwamba kuna mafanikio ambayo kwenye picha au taswira za watu wataona kwamba wewe umefanikiwa, lakini kuna mafanikio ambayo unakuwa umefanikiwa kweli. Hili ni somo ambalo la muhimu sana, na yoyote ambaye atakubali uhalisia na kuanza kufanya kazi kutokea point aliyopo kwenda mbele, basi huyo amefanikiwa katika maisha na hakuna jambo lolote litakalomsibu, jambo lolote litakalomsumbua, right? Hata katika mahusiano ukiapply uhalisia, katika kila swala ukiapply uhalisia na ukakubali na ukaanza kutaka kutatua kutokea kwenye uhalisia wako, basi ni rahisi sana kufanikiwa katika hilo jambo, kufanikiwa vya maukweli, right? So uhalisia ni somo ambalo kila kijana ambaye anajitafuta au ana ndoto ya kufika mahali inabidi akubali uhalisia. Uhalisia ndio umebeba msingi wa maisha yako. Uhalisia ndio kitu unachohitaji. Accept the reality, my brother. This is the key to life. Usiende ukawa unaonesha watu unaishi maisha ambayo hauyaishi, right? Ukawa unafanya vitu ambavyo hauko navyo kiukweli. Hiyo itakusumbua kwa sababu kuna muda utakuwa unahitaji ufanye vitu vya kawaida, itakuwa ngumu. So learn to live reality. Jifunze uhalisia wa mambo. 24 Bruno.